Habari kwenye press yetu ya leo. Kwa niaba ya TFF na bodi ya ligi nichukue fursa hii kwa kukaribisheni waandishi wa habari kwenye mchezo wetu raundi ya 15, mchezo wa 115 kati ya Kagera Sugar na Ihefu kutoka Mbarali. Mbele yetu hapa yuko coach wa timu ya Kagera Sugar ambaye ni kocha msaidizi. Mnaweza kumuuliza maswali jinsi gani amejitayarisha kwa mtanange wa kesho. Karibuni.
Kwa majina ni Chamberi Marwa, kocha msaidizi Kagera Sugar. Ni kweli kesho tuna mechi, sisi ndio wenyeji, tunachezea Mwanza, ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tunacheza na Ihefu na wenyewe na imani washafika. Ni mchezo utakuwa mgumu, mchezo ambao sisi tunauona utakuwa mgumu kwa upande wetu kwa sababu timu wamekuwa wana timu nzuri, lazima kwanza tuwaheshimu, wana timu, wana wachezaji experience, wametoka kucheza mechi kubwa ya Yanga na kuweza kupata ushindi nyumbani. Kwa hiyo inawapa motivation, ili inawapa chachu kubwa sana wenyewe kuja kupambana na Kagera. Kwa hiyo sisi kutokana kwenye hiyo mechi wanakuja kucheza na sisi, lazima tuwe na tahadhari kubwa. Kwa sababu gani? Watakuwa inawa motivate sana, wako very much motivated na tuna imani na tunajua hilo. Kwa hiyo tunajua itakuwa mechi tough na itakuwa mechi ngumu kwa upande wetu, lakini yote ya yote tunataka maximum point, tunataka kutumia uwanja wa nyumbani vyema, tupate point tatu muhimu na sisi tukae sehemu nzuri katika table.
Maswali kwa mwalimu msaidizi wa Kagera Sugar, maswali mawili matatu hivi.
Kocha msaidizi, mchezo uliochezwa dhidi ya timu ya Kagera na Mtibwa mkafanikiwa kuondoka na alama tatu kwa bao 1-0. Kocha Mecky Maxime alisema mlikuwa mshinde zaidi ya bao moja, na kweli mliukamata mchezo. Washambuliaji wenu walitengeneza nafasi nyingi, lakini wakashindwa kuzitumia, wakatumia nafasi moja. Bila shaka mmerejea katika uwanja wa mazoezi kujipanga na mchezo wa kesho. Mmewaambia nini washambuliaji wenu kutokana na kile ambacho kilitokea katika mechi iliyopita?
Ni kweli ni mechi ambayo tulikuwa na nafasi nyingi lakini tuweze kutumia moja, na tumelifanyia kazi katika maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo unaokuja. Kikubwa ambacho tunasema tunashukuru sana ni nafasi ambazo tunazitengeneza. Kwa hiyo kutokea hapo tuna imani tumelifanyia kazi tuweze kufunga zile nafasi, tunaweza kupata magoli mengi na tunaweza kushinda kwa urahisi.
Sasa coach, swali jingine. Sawa coach, swali kwako kama miongoni mwa watu kwenye benchi la ufundi kama klabu pia kwa ujumla, mnakwenda kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba tena. Mmekuwa hapo kwa muda, mmecheza mechi nyingi hapa, mmepoteza mchezo mmoja peke yake. Bila shaka unaweza kuwa ni mchezo wenu wa mwisho kabla ya kurejea katika uwanja wenu wa nyumbani ambao tayari mmesharuhusiwa. Unawaambia nini mashabiki wa Kagera mkoa wa Mwanza, lakini pia mashabiki wa soka kutoka Mwanza kwa kile ambacho wameonyesha kwa kipindi chote?
Kwanza niwapongeze na niwashukuru mashabiki wote na wakazi wa Mwanza kwa sababu tumepata support kubwa sana, kubwa sana, tunafurahia, tunajisikia huru. Tunasikia tupo nyumbani sana hata zaidi ya Bukoba wakati mwingine. Sababu tangu tulianza hapa siku wanakuja uwanjani, wanatupa motisha, wanatushabikia timu yetu kama vile yao. Kwa hiyo kile kimetupatia confidence ya kwenda kupata matokeo ambayo tumepata Mwanza. Imetokea pia na mchango wa wakazi na washabiki ambao tunawapata kutoka Mwanza. Kwa washabiki wetu wa Kagera na popote walipo wengine ndani ya nchi na nje ya nchi, wa timu tunafanya vizuri, tumeamka kwa saizi, tuna imani kabisa tunaenda kufanya vizuri na mechi zinazokuja na hata hiyo ya kesho tunawapa furaha.
Mwalimu, tumia nafasi hii kuzungumza na kualika pia mashabiki wa Kagera Sugar kesho kuja uwanjani. Mashabiki wa Kagera Sugar, zungumza nao.
Kwa mashabiki wa Kagera ni muda mrefu wamekuwa hawajaweza kuiona timu yao nyumbani inacheza. Tangu ligi inaanza tumekuwa na mechi moja, lakini pamoja na hiyo mechi moja mashabiki hawakuruhusiwa uwanjani. Kwa hiyo ni fursa pia tunawaalika kama wanaweza, sio mbali sana, wale walioko huku, wale ambao wako kule Kagera wanaweza kuja mechi kesho saa 10. Tunakaribisheni sana, tuwe pamoja, tukaungana, tukafanya jambo jema.
Asante mwalimu Marwa. Sasa ni maswali kwa captain wa timu Ya Kagera Sugar, David Luhende.
Mimi ni David Charles Luhende, kapteni wa Kagera Sugar. Kiufundi maneno yote kazungumza mwalimu, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho. Tunawaheshimu Ihefu, ni timu nzuri. Ukiangalia mchezo uliopita na Yanga wameweza kupata pointi 3, kwa hiyo wamekuja Mwanza wakiwa na morali juu. Lakini sisi kama Kagera Sugar tumejiandaa vizuri kuhakikisha kesho tunapata alama 3.